Habari kaja na suti yake kwenye baa na kufanyia kazi mchumba wake Anya. Amekuwa akiifuatilia sana, ila sasa mtoto huyu akishua domo zege bana. Wakati anapiga na stori akaja Anya bana. Binti alivyomuona Anya akamkimbilia mpaka Aba akashangaa nini kinaendelea. Wakawa wanakumbatiana nini mabusu kama yote. Anya akamuuliza bidada, huyu dogo nani huyu? Anafanya nini hapa sasa hivi? Mbona muda wa kufungua kama bado eti? Aba naye akaona huyu mpuuzi mbona kama analetea dharau na nini, akamfuata bana. Unaambiwa kilinuka, ilikuwa ugomvi tu. Bidada akawa anafanya kazi ya kuamlia, ila wapi, unawambiaje wanagombania demu eti. E bana, mimi naitwa Kingson na hii ni Kingson Official, lakini nikujulishe tu kwamba bana Blessed Lishe ni watengenezaji wa unga bora wa lishe ambao unatumika na watu wote, yani kwako wewe pamoja na watoto pia wanaweza kutumia unga huu. Ni bora kabisa ambao umechanganywa na vitu mbalimbali, lakini pia wanafanya delivery kwa watu wa Dafri kabisa. Kama wewe upo unahitaji unga huu basi walishe, hakikisha unawacheki kupitia namba ambazo unaziona hapo kwenye skrini yako, waambie wapi ulipo, basi watakutumia free kabisa mpaka ulipo. Usisubirie mpaka umwe ndo unywe uji, hakikisha unatumia unga kutoka kwao Blessed Lishe kwa ajili yako pamoja na familia yako. Sasa baadaye bidada na Anya wakakutana pembeni. Bidada anasema mimi sina uhusiano kabisa na anakujaga hapa tu anakula chakula alafu analipa pesa nyingi. Anya akauliza, kwa hiyo anakulipa pesa nyingi na wewe unakubali tu kabisa yani? Kwa hiyo unamuuzia penzi sio? Bidada akasema hapana, hakuna jambo lolote ambalo linaendelea kati yetu na hajawahi kunitamkia kama ananipenda, ananipaga tu pesa na zawadi basi. Yawezekana ananipenda lakini anaogopa kuniambia. Anya akasema huyo anakupenda ila anashindwa tu kukwambia, ndio maana anakupa vipesa na nini vizawadi kukudanganya danganya tu. Binti akasema baba yake ni tajiri. Anya akasema kwa kama tajiri na uhusiana na nini? Kuanzia leo sitaki kukuona tena na huyo mtu. Yaani sitaki kuona kabisa na huyo jamaa. Bidada akasema lakini ni mteja eti, hawezi kuja nikakaa kimya. Anya akasema nimesemaje? Sitaki kukuona tena. Huo umesimama naye, huo unaongea naye. Sijui kama umenisikia. Bidada akasema sawa, nimekusikia. Kisha Anya akasema njoo kwanza nikumbatie kidogo. Mapenzi hayo. Sasa huku nyumbani kwa kina Anya, mnakumbuka alichukua mzigo wa watu ili kwenda kuuza akatekwa. Sasa wenye vitu vyao wamekuja mpaka nyumbani kwao. Mzee anarudi anakuta watu wapo kibao mlangoni pale, akawasalimia, akawa anaingia zake ndani kama vile haelewi chochote yani. Kumbe walikuwa polisi bwana. Polisi wakamzuia, akamwambia mzee samahani. Mzee akashtuka, akamuuliza we ndio babake na yule kijana mwizi yule kibaka? Mzee akashangaa, mwizi kibaka nani tena? Mbona mimi sina kijana wa aina hiyo? Wakamwambia kijana wako ni mwizi mzee. Yaani mzee, kijana wako ni mwizi. Mzee akasema mwanangu niliye naye mimi sio mwizi. Wakasema huyo huyo ni mwizi. Mzee akasema hapana, nimwambia sio yeye. Wakamwambia amekuja dukani akachukua bidhaa za maelfu ya pesa. Wakati hao wanaendelea kubishana na mzee huku, Anya naye alikuwa anarudi, akaona bana kile kinachoendelea pale, akaona kabisa kuna polisi pale na wale mabosi zake waliochukua mzigo. Akaona hapa akienda pale atachoma. Sasa bidada ambaye alikuwa pale akamuona bana. Sasa ile kumuona Anya si alivaa ile kofia akapotea. Sasa bidada baada ya kumuona akaona kabla niliona vibaya au nini? Wakamuuliza shida nini? Akasema nimemuona alikuwa pale lakini ghafla amepotea, simuoni, sijajua ameenda wapi. Polisi wakasema wala usijali, tuna baba yake hapa, atatueleza tu yuko wapi. Wakamwambia kwamba waongozane naye kwenda kituoni. Mzee akasema yani kuiba ibe mwingine afu mnikamate mimi. Aisee, mimi siendi huko. Polisi wakasema mzee, twende kituoni kabla tujatumia nguvu za ziada. Mzee akaona nguvu tena, acha tu niende mwenyewe. Kabidi asogee tu taratibu aanze zake safari za kuongoza njia kwenda kituoni. Sasa Anya amemponza baba yake. Sasa akaona bwana wanaondoka na baba yake, akavaa ile kofia akapotea. Akaenda gengeni akanunua pilipili ese. Akawafata akiwa haonekani, akawapiga pilipili za macho wote. Unaambiwa mzee alivyoona hiyo nafasi alikimbia. Leo Anya bwana katulia mahali anakula upepo, akaja mtoto wa tajiri ule Aba ambaye aligombana naye kule hotelini. Mshikaji kafika pale akasema samahani. Anya akasema samahani kwa klipi? Aba anasema kwa yale yaliyotokea pale. Anya akasema hivi ungekuwa ni wewe ndio umevaa, yani vaa viatu vyangu, afu kuwa wewe ungekubali tu kirahisi rahisi? Aba akasema ndio maana nimesema samahani. Anya akasema sawa, kwa kuwa umeomba samahani mimi nishakusamehe. Kombana pale msamaha. Baadaye Aba akasema kwamba kama kweli umenisamehe tunaweza kuwa rafiki yangu. Anya akasema yani niwe tena rafiki yako mwizi ambaye ulitaka kuniibia demu wangu? Aba akasema sikujua kama ana mtu kweli kabisa, sikujua kama ana mtu mwingine. Akaapia kabisa kwamba hakufahamu. Basi Mwisho Anya akamkubali, wakatambulishana pale kifupi, wakakubaliana kuwa marafiki. Sasa Anya akaanza kumfundisha mtoto wa watu ujanja wake wa ovyo ovyo, akamuonyesha kofia yake ya maajabu inayofanya kazi. Ukivaa tu wakawa wanapotea, yani wakawa wanafanyana zaa, mara anavaa huyu anapotea, mara mwingine anavaa anapotea. Kumbuka hiyo kofia Anya aliiba kwa mganga ambaye alimteka akamchukua kwa ajili ya kumfanya babake Anya huyo huyo kuwa tajiri. Bwana, kama hujacheki ngoma sehemu ya kwanza, gusa link hapo, moja kwa moja itakupeleka katika sehemu ya kwanza, utaiona. Huku kwa babake Anya amepita mahali akaona tangazo kwamba anahitajika mtu wa kukata majani, yani mfanyakazi wa ndani. Akaona aende kujaribu bwana kuomba kazi. Sasa alipokuwa anapita kwenye hiyo nyumba, alikuwa anatoka baba yake Aba. Akamsimamisha kisha akamwambia kwamba amekuja kutafuta kazi. Tajiri akamwambia nenda, mlinzi wangu atakuoji. Sasa mzee Anya kama vile tajiri anamjua hivi, akawa anajiuliza hii sura nimeionaga wapi hivi? Ikabidi arudi akasema, samahani, usikasirike, naomba nikuulize swali. Mzee akasema, uliza. Hivi unamjua au wewe ndo ndugu yake mtu fulani hivi anaitwa Kenneth? Tajiri akasema, ulimuona wapi au unamjua ukimuona? Mzee akasema alikuwa mwanafunzi mwenzangu mwaka wa 72. Tajiri akafikiria akasema, Kodo akede. Ah, kumbe wanajuana bwana. Mzee Anya akasema, yani akili yangu ilikuwa haidanganyi kabisa yani. Wakakumbatiana, kumbe walisomaga bwana pamoja. Tajiri akasema, sasa hivi nina kikao, ninawahi mahali, ila naomba uje kesho. Mzee naye akasema, sawa, lazima nije rafiki yangu, lazima nije. Rafiki yangu umekuwa na mahela, wakati shuleni ulikuwa wa mwisho kabisa, ni mbumbumbu. Kesho kweli bwana mzee akaja, akaingia hadi ndani bwana, getini pale. Aba kumuona akamuita yule mzee. Mzee akaja bwana, akamwambia babangu ameniambia kwamba nikuoji, nasikia wewe ndo mfanyakazi mpya. Mzee akasema, yani wewe unioji mimi? Dogo akasema, ndio. Aba akamuuliza una umri gani? Alafu nipe jibu la moja kwa moja, sio unapindisha pindisha tu maneno. Mzee akasema huwezi kuongea na mimi hivyo, namtaka baba yako. Wakati huo huo Anya naye alikuwa anaingia bwana kuja kumsalimia rafiki yake. Akashangaa kumuona baba yake yuko pale. Mzee akasema, sikia, baba yako ni classmate wangu, nimesoma naye darasa moja, shule moja. Alikuwa mbumbumbu, alafu alikuwa mchoyo huyo, ila mimi ndo nilikuwa mbabe wake. Mpaka Anya akashangaa, baba kweli alikuwa classmate wako? Mzee akasema ndio, ila alikuwa mchoyo sana. Unaambiwa Anya alichoka, yani alichoka akaamua kujiondokea tu zake. Anajiondokea huko na lalamika, anajisemea, yani mtu kumbe umesoma na tajiri darasa moja, alafu unamuongoza kabisa, unasema alikuwa mbumbumbu, afu leo kaja kuwa tajiri, wewe uko zako unafakamia umaskini. Yani alitoka pale kachoka, yuko hoya anaongea tu mwenyewe. Leo kuko wauza duka, bosi zake Anya wapo wanafunga hesabu. Muda kidogo mzee akabanwa na aje, ikabidi amuage mwenzie pale kisha akasepa. Sasa baada ya kutoka tu nje, tunaona mlango unafunguka wenyewe kama vile kuna mtu kaingia hivi. Alafu tunaona akimfuata bidada. Mara kidogo mzee naye akaingia bana. Bidada mara akashangaa pesa zimepungua, akashangaa akasema, Yesu wangu, pesa ziko wapi? Mzee akasema, mimi si nimeondoka nimekuacha hapa kila kitu kikiwa sawa, nimeacha vibunda hapa. Bidada akasema, ndio nakumbuka. Hebu acha utani basi, nimeacha hela, hela zilikuwa hapa mezani, hujachukua kweli? Mzee akasema, hapana, unadhani mimi naweza kujiibia mwenyewe? Nimetoka mwenyewe, sijatoka na pesa yoyote. Bidada akasema, kwa hiyo imeenda wapi? Sije kama umeenda kuficha huko. Naomba irudishe hiyo pesa ise. Naomba irudishe. Nakwambiaje, kilinuka, walishikana mashati yao, nguo kuchanika, yani ilikuwa ni kipigo nikupige nikupige. Kumbe bwana Anya alimtuma Aba akaenda kwenye ile duka kuiba akiwa amevaa ile kofia ili asionekane. Baada ya kurudi akarudi na mahela kibao. Uliambiwa Anya alifurahi balaa, ikabidi ampatie Aba, lakini Aba akasema kwamba yeye ana shida bwana ndogo ndogo, kwa hizo hela zipo nyingi sana tena zaidi hata ya hizo. Aja akaona basi sawa, kama wewe hutaki hela mimi acha niweke mfukoni mie. Unaambiwa Anya alikwenda kumfanyia shopping mpenzi wake kwa zile pesa za wizi. Akampiga shopping pale, akatoka hapo akaenda zao kula bata nini, Azam ice cream nini, akapiga ice cream za kutosha. Baada ya hapo bwana, si unajua tena hakuna vya bure bure. Aba akampeleka bidada guest. Bidada akafika tu mlangoni kuona mlango wa guest yule akagoma kuingia. Anya anamuuliza, wewe vipi tena? Bidada anasema hapa ni wapi? Anya akasema kwa hiyo hutaki kunifuata? Bidada akasema hapana, mimi siwezi kuingia humo. Kwanza sijui tumekuja kufanya nini hapa. Anya akasema Mbona ulinifuata dukani ukanifuata kwenye ice cream ukuuliza hayo maswali? Bidada akasema tulienda kununua eti. Huku tumekuja kufanya nini sasa? Anya akasema kwa hiyo hujui tumekuja kufanya nini? Bidada akasema na hapa sijui kabisa tumekuja kufanya nini hapa. Anya akamshika mkono, bidada akasema we koma tena, ukome kabisa, usinishike, usinishike tena. Anya akaona kwa hiyo hutaki kunifuata eh? Sawa, subiri. Unakula vya watu alafu vyako hutaki viliwe. Anya alikwenda akavaa ile kofia yake akapotea, kisha akarudi na upupu akampaka mwili mzima bidada. Wacha aanze kuwashwa, washwa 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 mpaka chini. Unaambiwaje? Alikimbilia mwenyewe gesti mpaka chumbani. Leo marafiki wawili wako mtaani bana. Aba akamwelezea Anya kwamba yeye wanawake muda mwingine ni mzito sana kuzungumza na wanawake, kuwatongoza nini, yani kifupi mdomo zege. Kwa mademu hawezi kabisa kuongea nao wala kuwatongoza. Kwa hiyo anataka Anya amfundishe bwana. Anya akasema hamna shida, mimi nitakufundisha, ile itabidi unilipe. Basi wakakubaliana pale. Anya akapewa pesa, akaenda kununua kitabu fulani hivi cha mapenzi nini, jinsi ya kutongoza nini, jinsi ya kuongea na demu. Aba akaja nacho pale na kumpatia, akamwambia nimenunua kwa hela yangu kwenye ile hela, kwa hiyo nakudai. Mshikaji akasema basi hamna shida, mimi nitakulipa. Sasa Aba ikabidi aondoke na kile kitabu aende kusoma kodi zile, ajinoe kinoma, ajinoe vibaya, ajinoe vizuri ili akija akitoka asije akaacha mtu, yani apite na mtu. Huku kwa Anya leo yuko anahesabu mahela yake. Nakwambia sasa hivi ana pesa nyingi. Yaani hizi pesa mzee asije akaziona tu, maana zote zitaishia kwenye pombe. Sasa baada ya kuzihesabu akaziweka kwenye mfuko. Amefikisha kama 100,000 hivi na 28,000 za naira. Akasema nilimwambia babangu kwamba mimi siwezi kuwa maskini kama yeye. Yaani kamwe nataka nihame hapa, nikakae kwenye nyumba yangu nzuri kabisa ya kisasa, ninunue na gari langu nini, nitapata tu hela. Sasa akawa anaangalia pa kuzificha, akaona sehemu nzuri ni uvunguni wa kitanda. Nakwambia alifurahi kinoma, yani baada ya kuona amefikisha visenti kadhaa. Huku kwa Aba nakwambia usiku na mchana anasoma tu mistari jinsi ya kutongoza, anasoma mistari mingi na anakariri, yani hataki kabisa kufeli. Siku akikutana na mama mtu asije akatuaibisha wanaume. Baada ya kujinoa mistari ya kutosha na nini, akajiona yuko poa, yuko fresh na nini, anaweza kufanya majaribio. Akaona sasa nianze na mchumba fulani huyu ambaye anapita hapa. Sasa akasema leo mimi ama zake ama zangu. Akasema mambo mrembo, naitwa Aba. Hapana, mimi naitwa Aba. Mimi ni Aba. Hivi unaishi maeneo gani? Unaishi maeneo ya hapa? Sio. Vipi, uko huru? Yaani una mtu? Bidada akaona huyu mbona kama simuelewi hivi. Akamuuliza unazungumzia nini kwani? Aba akasema namaanisha kwamba tunaweza kuwa yani kama vile tunaweza kuwa marafiki nini. Bidada akasema we, mimi sichezagi na watoto wadogo, sichezagi kabisa na watoto, hebu achana na mimi. Unaambiwa bidada akasepa. Anya akasema hapana, yani ni hivi. Bidada akasepa bwana, kutaka hata kumsikiliza yani. Unaambiweje mwamba kafeli. Yani mwamba katuangusha. Kukesha kote kule anapiga pindi bure kabisa. Mistari yote aliyokalili imekimbia. Sio mchezo.